Hii miradi inapokuwa inatekelezwa ndani ya halmashauri, maana yake iko chini ya mkurugenzi mtendaji. Kwa hiyo wale wataalamu ambao wako ndani ya ofisi ya mkurugenzi mtendaji wahusika katika miradi hii hapa, nikimaanisha watu wa manunuzi, watu wa malipo, watu wa hazina, wahasibu, mainjinia wahusike moja kwa moja kwenye hii miradi. Watu wanakasimishwa madaraka wafanye malipo, lakini taratibu za malipo wazifuati, na wazifuati sio kwamba wanapenda, hawazifuati kwa sababu hawajui, na hawajui kwa sababu wao sio wataalamu. Wataalamu mpo, hamuhusiki. Husikeni kwenye hii miradi. Kama ni swala la malipo, taratibu zinaeleweka, lazima madokezo yaandaliwe, payment voucher lazima ziandaliwe, na nyaraka zingine za muhimu lazima ziandaliwe. Lakini unashangaa malipo yanafanyika, nyaraka za muhimu kama zile pale zinakosekana. Wataalamu husikeni kwenye miradi. Hilo ni jambo la pili. Jambo lingine ni swala la muda. Ndugu zangu wananembo, serikali inapotoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo inatoa na muda. Sasa muda umetolewa, muda umekwisha, alafu cha ajabu zaidi, wataalamu wetu mpaka sasa bado hamjaandika ongezeko la muda. Mnachosubiri ni nini? Mimi na nini tunashindwa kutambua. Zingatieni taratibu za utekelezaji wa hii miradi. Zingatieni swala la muda. Sawa, mmesema kwamba katika vitongoji vingi vya halmashauri hii ya Kilosa imezungukwa na mito. Wakati huu ambao mvua hazinyeshi, hayo matirio ambayo ni ya msingi, kwa sababu mmeshafanya feasibility ya mradi, vinunuliwe mapema viwekwe. Hata mvua zikinyesha kule, ile mito sio na madhara kwetu sisi. Vifaa vipo store, tunachukua, tunaweka kwenye miradi, mradi unakamilika, tunarudisha kwa viongozi, mradi umekamilika, vifaa vinaletwa tayari, mradi kuanza kutoa huduma kwa Watanzania wenzetu. Kwa hiyo ndugu zangu wataalamu wote ambao mnahusika kwenye miradi, zingatieni taratibu za utekelezaji wa miradi, ikiwa ni sambamba na swala zima la kuzingatia muda. Muda ni swala la msingi sana.
Sisi pamoja na timu yetu tunaahidi kuwa watiifu na wazalendo wa kupokea maelekezo, kwa sababu hakuna wakati ambao sio wa kujifunza.
Matumaini ni kwamba sasa tuna shule ya msingi iliyosajiliwa, imeacha kuwa shule shikizi, na nawatakia kila la heri wanafunzi wote mlioinua mikono na watoto, msome vizuri, mpate elimu. Hayo ndio malengo ya Mama Samia Suluhu Hassan, hayo ndio malengo ya Tanzania, na hayo ndio ya malengo ya Mwenge.
Tupo kwenye mradi wa maji milioni 800 ambazo zimetumika katika mradi wa maji. Eneo hili la Ludewa kwa kuna shida kubwa sana ya maji. Kwa hiyo mradi huu pamoja ya kwamba viongozi wa Mwenge wamepita, tunaishukuru sana serikali pia kwa mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu ambaye ameweza kufanya jambo kubwa sana kwa wana Kilosa hususan katika eneo hili la Ludewa kutatua tatizo la maji.
Wametuzindulia madarasa mengi ya sekondari, palikuwa na changamoto nyingi. Tunashukuru wanakijiji pamoja na kata ya Dumila.